Guys, 3 hours. Yaani mimi nikaacha job yangu najipeleka huko kwa ma returns, nikiko kwa line for 3 hours. Who does that? Anyway, mi si Githeri man. Wakitaka hizo ma returns na ma files sijui ma KRA wakuja wachukue hapa.
Si ndio taxpayers wanafaa kuzikujia, sio kutu stress.
Ngoja. Deadline ikifika mnajua mtafainiwa. Ni lazima mfile returns zenu hata kama ni nini.
Aki si mko na shida. Mimi vitu za KRA nilishafailiwa na bei. Madam wa KRA, si tu connect. Hii Kenya lazima ukuwe na connection. So ukitaka vitu kama hizi lazima utoe macho.
Mi siwezi jisumbua na hiyo process. Acha ikae.
Hebu kidogo mtapati. Hebu kidogo. Nasema aje, yani nyinyi mmekaa hapa mnakaa watu wa maana. Nyinyi wanawake nimekuwa nikiwasikiza hapa. Aki mnaudhi, mnaudhi. Oh, kwanza wewe na hiyo mosodo yako yote. Uko hapo, my hubby works in KRA, anataka tu za macho kwani haoni? Wewe na uko hapo tu connection, connection. Umekuwa charger. Wewe na uko hapo, you're the laziest of all. Unasema tu hapo venye ni line ni ndefu, venye line ni ndefu, venye line ni ndefu. Sijui ya taxpayers, watu unakaa kulipa tax wewe. Hata nyinyi watu wa maana, look at your noses. And the way you guys look at classy and all, mliambia watu mmekuja salon na hakuna kazi. Hamjaisikia kitu nitagobunisha darlings, babies. Hamjaisikia kitu nitagobunisha? Hamjawahi, si ndio? Hebu teni simu, kila mtu atoe simu yake. Kila mtu atoe simu yake. Toa simu, toa simu, kila mtu atoe simu yake.
Avoid last-minute rush, files and penalties, long queues by going to www.bunisha.com and get started.
Wewe naye Mudavadi usipolifinya finya vizuri, nitakunyoa kipara saa hii. Na mwache kuniangalia na kuna mtu anuka miguu hapa.
Bunisha, Nishafile returns.